Vioo vya madirisha vilikuwa ni mashuka pamoja na kanga za masista wa kazi ya Roho Mtakatifu waliofika kusaidia maandalizi ya kuwapokea waseminari waliotarajiwa kufika. Hata hivyo, baada ya muda si mrefu, mashuka pamoja na kanga zote zilizowekwa kwenye madirisha zilichanwa chanwa kwa uvumi wa upepo wa nguvu uliokuwa ukienda kasi kama ule wa Pentekoste. Tofauti ya uvumi huu wa upepo wa nguvu uliokuwa ukienda kwa kasi siku ya Pentekoste na huu uliovuma kwenye chuo chetu wakati huo ni hii. Ule uvumi wa upepo wa Pentekoste kulitokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote walijazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingi kama Roho alivyowajalia. Upepo haukuwa na madhara wala uharibifu. Huu wa kwetu ulichanachana mashuka na kanga zote zilizowekwa kwenye madirisha kama vioo, na waseminari wote wakaumwa vifua. Ulikuwa ni upepo wa uharibifu na madhara. Baadaye fedha kidogo zilipatikana kwa ajili ya kuweka vioo kwenye madirisha.